Baadhi ya shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wamenufaika na ufadhili wa sodo kutoka kwa mhisani mmoja kaunti ya Busia, kama mojawapo wa njia za kuwawezesha kutulia madarasani. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo Robert Malala anaarifu zaidi.
Kwenye hafla kuwapa visodo wanafunzi wa kike kutoka shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum zikiwemo Mundere na Rugunga, washikadau wameelezea kusikitika na idadi kubwa ya wanafunzi wa kike ambao wanatoka katika familia ambazo hazina uwezo wa kimapato, hivyo basi wengi kuteseka wakati wa hedhi. Kulingana na mfadhili wa visodo hivyo Tina na Mahindi, ambaye ni mtaalamu wa wanamitindo katika kaunti ya Busia, hatua hiyo imelenga kuwapa wanafunzi wa kike ujasiri na uwezo wa kushindana vyema na wanafunzi wengine nchini.
Fanya siku ya leo ilikuwa spreading love during Valentine's. So I decided to visit two special schools, that is Mundere Special School na hapa tuko Rugunga Special School. Haswa mtoto wa kike ambaye anaenda kwenye hedhi, niweze kumfadhili zile sanitary towels. Kuna zile reusable sanitary towels ambazo anaweza osha akatumia tena kwa ule ambaye hawezi pata zile hela za kununua kila mwezi. Kuna zile disposable sanitary towels ambazo anatumia akitupa. It also brings the child to concentrate more because they know the issue of menstrual cycle is settled in terms of the products they'll be using during the month.
Baadhi ya walimu na wanafunzi wa shule ambazo zimenufaika wamesema kwa ufadhili huo ni jeki kubwa kwa elimu ya watoto hao ambao wengi hawana uwezo wa kifedha.
Kwa hivyo tumefurahi kama shule na tumefurahi kabisa kwa sababu hawa watoto wanapata changamoto si haba. Wengine wao, in fact wengi wao hawawezi wakajinunulia hizi pads na huwa wanategemea shule. Kwa hivyo siku ya leo tumefurahi kwa sababu tumepata more partnership na tunajua ya kwamba tutaendelea katika umoja, tutaendelea kupokea zaidi na zaidi.
Nimefurahi wametuletea pads, alafu hii ni ya kufua, alafu hii ni ya kuweka ya kutupa kwa choo. Nashukuru sana.
Hata hivyo, washikadau hao wameelezea kuwepo na umuhimu wa jamii kushirikiana na vilevile kuwapa motisha wanafunzi wa kiume ili kuhakikisha kuwa hawatasalia nyuma.
As much as we are trying to empower the girl child, we are also trying to bring up the topic of empowering boy child, not at the expense of the girl child, but at least we have a balanced society. Tusikuwe na endangered species ya wavulana.
When I do these programs, I've been doing this program since 2018. And I think I could relate more with the girls because naturally I understand it better. But I always say that for those others who can come on board so that we reason together for the aspect of even reaching the boy child. The mentorship programs generally goes to all schools, whether mixed school or girls schools. It only separates during when I'm giving out the sanitary towels.
Aidha, waziri wa elimu katika serikali ya kaunti ya Busia Pamela Awuor amefichua kwa serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kuhakikisha kwa wanafunzi wa shule za chekechea wanapewa chakula shuleni ili kuwapunguzia masaibu ya kusafiri na kuhangaika na kuathirika kimasomo.
The county is now working on a policy on school feeding for the ECD centers so that children are well nourished, children are able to stay in school because of availability of food to keep, and it's something that we are going to be working on very, very soon. So hope that will take care of the food element to ensure children stay in school.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, kizazi.